Tukue tukifikia Mungu tupitie kwa mwana, kupitia kwa maandiko venye iko. Sababu ukisoma Yohana 3:16, kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu alimtoa ili yule atakayemwamini asipotee. Kwa yule atakayemkosa kumwamini ati atahukumiwa. Itakuwaje uniambie wale watu ambao walikuwa wanamshika ili wakamuue, walikuwa wanamuua ili andiko litimie?
Bosi, haiwezekani. Kwa sababu gani?
Ndio?
Hebu tueleze. Wewe Yesu alizaliwa kimiujiza.
Na mimi
Wewe mwenyewe unamaliza.
ndio.
Hii maana ya muujiza ilitoka tu kwa elimu yako ndogo, hata mimi yangu, mimi na wewe hali yetu ni moja.
Muujiza ni kitu ambacho wewe kwa vile mimi naelewa, muujiza ni kitu ambacho kwanza wewe huko unakitarajia kihappen, lakini kimekuja kuhappen venye wewe hujui.
Ndio Ndio. Ndio. Kwa ufupi, muujiza ni kitu ambaye hakijii kwa akili ya mwanadamu.
Ndio.
Something that impossible is made possible.
Yeah.
Kitu ambacho sio cha kawaida kimefanywa kuwa cha kawaida, si ndio muujiza?
Ndio.
Sasa ikiwa huyu ni muujiza, atashikwaje na mikono? Huyu ni muujiza, ni muujiza, ni mtakatifu, atashikwaje na mikora? Alafu tena angalia, hii imani ni imani imetoka wapi? Hakuna mahali Mungu alisema watu washikwe wakati mikono, kwa sababu hata mafundisho ya Yesu mwenyewe alisema, alipoulizwa mwalimu, tuombe vipi? Akasema, nanyi mkiwa kuomba ombeni hivi: Baba yetu, jina lako, ufalme wako, utupe riziki yetu, mpaka mwisho, si ndio?
Uliye mbinguni litukuzwe, uje kama hivyo. Ndio.
Na utukufu na baraka na uwezo ni wako hata milele.
Na milele.
Amina. Si ni kweli?
Kweli. Ndio.
Hii ametufundisha, si ni kweli?
Kweli.
Ametufundisha kuomba, tumuombe nani?
Kweli. Mungu
Sasa inakuwaje yeye, yani tuseme sisi Waislamu tunaweza kuwa hatuelewi, akili yetu ni kidogo, nyie akili yenu ni mingi, lakini sisi tunajaribu kuvuta ile picha ya Qur'ani. Anasema huyu mtoto amekuja, amezaliwa kimiujiza, awe ni muujiza kwa ulimwengu, sio kwa wana wa Israeli, ulimwengu mzima kuzaliwa kwake.
mzima.
He's very unique. He's very unique. Very unique. Sasa hapo ndio tuna refute, haiwezekani kwa Mungu hawezi kufanya hivyo, kwa sababu kama shida, mfano Yesu amekuja auawe kwa sababu gani?
Sababu ya Yesu kuuawa, alikuwa anauawa ili sababu kulingana na kuelewa kwangu, usiniambie ati hiyo haiwezekani, sababu ni venye naelewa kutoka kuzaliwa kwangu.
Boss, wewe rafiki yangu, hiyo ni haki yako, wewe nieleze.
Ndio. Kwa sababu ya Yesu kuuawa, alikuwa wewe sababu ya dhambi ya watu wote, ili akikufa kwa wale wote watakaomwamini wataokolewa. Sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kulingana na venye mimi naelewa na kulingana na maandiko.
Asante. Mimi na maswali matatu.
Uliza.
Kama ni hivyo, wewe wakati Yesu anauawa ulikuwa umezaliwa?
Mimi sikuwa nimezaliwa,
Miaka ngapi imepita ndo uzaliwe wewe?
hata sijui.
Ulikuwa umefanya dhambi gani ndio yeye auawe?
Sasa kulingana na maandiko na venye nimehubiriwa kwa kanisa na vile nimesoma Biblia, ni sababu ya dhambi ya Adamu.
Aha. Sasa ndio unakuja. Utakunywa nini? Hebu nieleze kwanza nitumane. Na kuona wewe unaelewa vizuri. Utakunywa nini? Ni kwa heshima tu.
Nitakunywa kasoda hivi
Kasoda, kani Coke, Fanta.
na Sprite,
Ka Sprite. Jamani leteni ka Sprite ka half liter hii. Shaka Sprite baridi ama warm?
hata yoyote yenye itakuja.
Baridi nzuri ile half liter ya chupa ile ya plastic eh? Sasa rafiki yangu, kwa hivyo Yesu anauawa kwa sababu ya dhambi aliyotenda baba yetu nani?
Adamu
Adamu. Na aliyemfanya Adamu atende dhambi ni nani?
mkewe ati mwenye alifanya
Na mkewe mwenye alifanya Adamu atende dhambi nani?
si ni shetani?
Very good. Kati ya Mungu kuua shetani na Yesu, nani anafaa kuuawa? Kati ya shetani na Yesu.
Ni shetani.
Sasa muue nini Yesu na shetani bado yuko?
Unajua ile kitu iko,
Sijui mnanielewa? Aliyemfanya baba yetu auawe akende dhambi ni shetani. Sasa Mungu badala ya kuua shetani anamuua Yesu asiyekuwa na dhambi. Na baada ya kumuua Yesu hapana dhambi inaendelea.
Lakini kwanza sababu wakati ile dhambi ilitendeka na kuelewa, lakini simamia hapo, wacha kunipeleka haraka my friend.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sijui kama unanielewa point yangu.
Ile kitu iko kwanza, wakati shetani alifanya lile jambo, Mungu alimpunish kwanza, ndio ajue kwamba ile dhambi, ile kitu ametenda ni kitu mbaya, akampunish. Na vile vile akamwendea yule mwanadamu aliyedanganywa na shetani, pia akampunish. Na ndio maana wakati Mungu aliona hata tutupilia mbali, akaweza ndio baadaye aliweza kumtoa yule mwana ili akufe kwa ajili ya ile dhambi ya ule mtu wa kwanza.
Ndugu yangu Titus, huoni hapo Mungu is unfair?
Ndio? Yes.
Kwa maoni yako wewe, huoni Mungu is unfair?
Ako sawa.
Ako sawa kivipi?
Wa shetani ambaye alimfanya baba yetu afanye dhambi na dhambi ikaingia duniani. Leo dhambi iko hakuna?
Wewe mtoto wako akitenda dhambi huwa unampani?
Subiri, ngoja kidogo. Dhambi, ngoja kidogo.
Swali.
Dhambi yuko haiko?
Dhambi iko.
Iko. Inaendelea haiendelei?
Hata ya saa hii inaendelea.
Nani mwenye kusababisha hiyo dhambi?
Ni mwanadamu.
Anasababishwa kwa ushawishi wa Very good.
Ni shetani analeta kwa mwanadamu. Ehe.
Sasa huyu shetani ndio yule yule aliyemshawishi baba yetu Adam akakosea mpaka akatolewa peponi, si ni kweli?
Ndio Adam. Ndio.
Mungu akakataa kumuua shetani ambaye ndio mwovu mpaka leo anafanya watu wafanye dhambi, amngoje Yesu asiyekuwa na hatia. Ama Yesu ana hatia?
Hana hatia.
Yesu ni mwenye dhambi?
Si mwenye dhambi.
Yesu ni mtakatifu?
Ni mtakatifu.
Kwa nini amtoe Yesu amuue badala ya kumuua yule aliyefanya dhambi? Na mpaka leo, na baada kwa imani yako, sisi hatuamini Yesu ameuawa, dhambi bado iko na shetani yuko.
Ndio.
Kwani huyu Mungu ni kama hatumwelewelewi?
Kwa nini sasa?
Sababu yule anayesababisha tufanye dhambi tumwasi Mungu yuko, hajamuua. Yule ambaye alikuja kwa utakatifu hana dhambi, kwa kuleta ujumbe, Mungu amfanye auawe.
Naweza kuuliza swali?
Niulize kwanza, nijibu hilo.
Kwanza wacha nikule. Niko ndani tu ya hiyo, siendi kando na hiyo.
Mimi nakuma.
Ndio tuingie katika uzima wa milele.
Ndio.
Watu waingie katika uzima wa milele. Watakuwa wamepitia njia gani ili waweze kufika katika uzima?
Ni vile kidogo tu. Kidogo kama kufanya hivi.
Aje sasa, sababu huwezi niambia ndugu yangu.
Sasa umepata. Very good. Kuingia uzima wa milele ni kama kupepesa jicho. Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
Ni sawa.
Ngoja, jibu tumaliza.
Ni sawa.
Na Yesu na Yesu Kristo uliyemtuma, sio mwanawe.
Na mwanao Yesu Kristo ni sawa. Ni sawa, ehe.
Titus, tuelewane. Kupata uzima wa milele hakuna hori bashakara. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Najua mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa baba yangu kuna makao.
Na mimi
Kwa hivyo kinachotakikana sisi kupata uzima wa milele ni kumwamini nani?
makao mengi. Mungu wa milele.
Na tunapata uzima kama andiko Yohana 17:3.
Sasa simamia hapo, simamia hapo. Kwanza hiyo swali ikipotea ndio nitauliza.
Na subiri, hata katika Uislamu, sikilia, hata katika Uislamu Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah akhir kalami dakhala aljanna. Yeyote atakayesema maneno haya la ilaha, hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli, ataingia katika uzima wa milele.
Ni sawa, sikatai. Hata umenijibu vizuri ndugu yangu. Lakini nataka nikuulize, nikikosa kumjua ule Mungu kulingana na vile maandiko inasema, mimi ni mwenye dhambi ama si mwenye dhambi? Sasa umeniambia maandiko inasema kumjua Bwana ni hivi na hivi venye umeeleza, si ndio?
Sio mimi, ni maandiko inasema.
Kupitia na maandiko ni sawa, si ni wewe umeongea maandiko, maandiko imeongea na wewe ukarudia.
Ndio.
Nikikosa kumjua hivyo maandiko inasema, mimi ni mwenye dhambi, sababu watu wamekataa huyu Mungu ambaye ni wa pekee na wakafuata miungu yao, hata wakashika mambo yao. Hao si wenye dhambi?
Wewe ukikataa kufuata maneno ya Mungu, wewe sio mwenye dhambi, bali utakuwa umekataa, unaitwa umekufuru.
Na sasa si mtu wa kukufuru ni mtu mwenye dhambi ama si mwenye dhambi?
Mtu mwenye kukufuru maanake amekanusha, hataki.
Ni muasi ama si muasi?
Mwenye sasa ndio umekuja kwenye ni muasi, amemuasi nani?
Amemwasi Mungu.
Very good.
Sasa ndio nakuuliza, ili kukataa kuasi huyu Mungu lazima tumpokee Mungu ili tuache kuasi, si ndio?
Very good. Kwa kivipi? Kwa kumwamini yeye ni wa pekee yake na wale mitume waliotumwa. Na hata rafiki yangu, na mimi nitakupa maandiko ya zamani 20:20 Nyakati wa Pili. Msikize tu hayo. Ili kufanikiwa na kudhibitika ni kumwamini Mungu na manabii wake. Period. Unaingia peponi yani kama SGR ama expressway. Mfano mzuri sana. Ukipanda expressway unapatanga jam.
Natokea wapi?
Hivyo ndio unaingia kuamini Mungu na mitume wake ni expressway ya kwenda peponi. Tusemeni la ilaha, la ilaha Muhammad Rasulullah.